Rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Yas'alunaka 'anil ahilla qul hiya mawaqitu linnasi wal hajji wa laysa albirru bi an ta'tul buyuta min dhuhuriha walakinna albirra man ittaqa wa atul buyuta min abwabiha wattaqullaha la'allakum tuflihun. Dhahir. Allah subhanahu wa ta'ala baada ya maswali kutoka kwa Makureshi kumuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inakuwaje mwezi unatoka mwembamba, unanenepa, baadaye unakamilika, halafu unarudi tena, haya mambo yakoje? Sawa. Allah akampa maelezo Mtume sallallahu alaihi wasallam, na sisi akatufahamisha kwamba Mtume kaulizwa akasema, yasalunaka anil ahilla, wanakuuliza Muhammad kuhusiana na mwandamo wa mwezi. Wanakuuliza mwezi unaanza kuandama mwembamba sana, si ndio? Mnaita new moon. Halafu unakuja unazidi unazidi mpaka unakamilika, mnaita full moon. Halafu unarudi tena kule kule mwembamba kabisa. Kwa mwezi 27 ukiuona mwezi ni mwembamba mno. 28, 29 tunauangalia tena huko. Sasa hii ikoje? Kuna nini hapa? Allah akamwambia yasalunaka anil ahilla, wanakuuliza kuhusiana na mwandamo na utaratibu wa mwezi huu. Mwezi ndio ule mwezi wenyewe ahilla, eh? Miandamo ile. Qul hiya mawaqitu linnasi, waambie kwamba utaratibu huo uliopangwa basi ule ni utaratibu wa kujua nyakati kwa watu. Yaalamuna biha aukati, kwa sababu hiyo wanajua watu nyakati zao, nyakati za kulima, zakati za kusafiri, wakati wa aida za wanawake, wakati wa kufanya ibada ya kufunga, wakati wa kufutari. Dhahiri. Kwa hiyo mwezi una mambo mengi sana. Allah anatueleza hapo kwamba tusikiangalie kitu ikawa hatukitii kwenye akili. Yaliyoumbwa na Allah ni mazingatio makubwa. Kila mwenye akili akikiona kitu amshukuru Mwenyezi Mungu, aseme alhamdulillah. Wataalamu wamekwenda wakatengeneza mambo wakapata hela kwa ajili ya kufuata zile dalili zilizokuwepo za Mwenyezi Mungu. Lakini utazifuata vipi? Utafanyaje uchambuzi? Lazima uzame katika taaluma. Ukizama katika taaluma, Mungu kaeleza kila kitu, mafanikio yapo, masuala ya biashara yapo, ndani ya nini vitu alivyoviumba Mwenyezi Mungu. Kul, waambie, hiya mawaqitu linasi, utaratibu huo ni nyakati, ni mfumo wa kuelewa nyakati kwa watu. Walhaji, pia na kuelewa wakati wa ibada ya hija. Sawa. Yaalamu biha waktahu, wanajua kwa utaratibu wa kuandama mwezi wakati wa kwenda hija, eh? Sawa. Falau stamarrat ala halatin, kama mwezi ungebakia katika hali moja tu, lam ya'rifu dhalika, watu wangalikuwa hawajui, au lam yu'rafu dhalika, pasingejulikana. Ingekuwa mwezi unatoka kama jua vile linavyotoka. Jua siku zote hakuna new sun wala full sun. Jua likitoka limetoka tu moja kwa moja. Sawa? Hakuna mwandamo wa jua. Mwandamo uko wapi? Kwenye mwezi. Kwa hiyo kila kitu kina nafasi yake. Na ukisema kwamba jua limeandama leo, watu watakushangaa.
Kwa sababu hakuna utaratibu wa kwamba jua liandame. Tumefahamiana? Walaisa albirru bi an ta'tu albuyuta min dhuhuriha. Swala jingine sasa, utaratibu aliopanga Allah wa ibada ndio utaratibu, sio mtu awe na mfumo wake auone kwamba huu uko sahihi uko sawa afanye kama walivyokuwa wakifanya hawa Makureshi pale Maka. Tumeacha masuala ya mwezi, tunaingia katika masuala ya utaratibu wa ibada zilivyokuwa zinafanywa. Walijipanga kwamba watu ikifika wakati wa hija ule, kwa sababu na wao walikuwa na ibada zao wanafanya, mtu haruhusiwi tena kuingia nyumbani kwake kupitia mlangoni. Akitaka kuingia atoboe ndio angie. Sika utaratibu huu ni kinyume na maelekezo ya Allah. Tumefahamiana? Sasa mtu kufika mahala akasema huingii kwa mlangoni utoboe, kimtazamo wa kibinadamu inaonekana huyu mtu ana imani kwamba mlango kafunga, akakubali kutoboa ya nyumba yake kwa ajili ya kufanya ibada. Katika hali hivi ya kawaida unaonaje? Mtu kajipanga vizuri, anajali ibada, anaheshimu ibada, lakini je, ni sawa? Haiwi ibada mpaka ile iliyokubalika kwenye sheria. Allah akasema walaisa albirru, haitokuwa wema, biantatul buyuta, kuyaendea majumba, min dhuhuriha, kupitia sehemu ambayo si milango yake, kupitia nyuma ya majumba hayo. Nyumba zao hazikuwa ngumu kama hivi za mawe au za matofali. Ilikuwa utaratibu, mtu anaweza kutoboa anaingia mwenyewe. Sawa. Kwa hiyo Allah akasema huo si utaratibu wa ibada. Haya waliokuwa akiyafanya fil hirami, wakati ule wa ibada, eh? Sawa. Bi an tankabu fiha nakaban tadkhuluna minhu, walikuwa wakitoboa matundu wanapita kupitia matundu hayo, eh? Watakhrijuna, wanaingia wanatoka. Walikuwa wanafanya hayo na wakifikiri kwamba kufanya hivyo ndo wema, kufanya hivyo ndo ibada inapotakiwa, ndo kumridhisha Allah. Mungu akasema utaratibu huo umeutengeneza wenyewe wenu wenyewe,
Sitaki mlango, sitaki mlango.
eh? Walaisa albirru, hautokuwa wema, biantatul buyuta, kuyaendea majumba, min dhuhuriha, nyuma ya majumba hayo. Walakinna albirra, lakini uliokuwa wema, kwa maana mtu mwenye kufanya wema, manitaka, ni yule ambaye atamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Yarhamukallah. Atamuogopa Allah bitarki mukhalafatihi, kwa kuacha yale mambo yanayokwenda kinyume na sheria za Allah. Hili Mwenyezi Mungu halitaki usifanye, hili linatakiwa kwenye sheria ndio ufanye. Huu ndio wema. Unatakiwa usome Qur'ani, unasoma. Unatakiwa umswalie Bwana Mtume, unamswalia. Unatakiwa utafute ilmu, unatafuta. Huu ndio wema. Tumefahamiana? Wema ni yale mambo yanayotakiwa kukusogeza wewe kwenye taa ya Allah. Huu ndio wema. Walakin albirra, lakini mwenye kufanya wema, manitaka ni yule mwenye kumwogopa Allah. Watul buyuta, na akayaendea majumba au akayaendea majumba, min abwabiha, kupitia milango yake, fil ihrami ka ghairihi, wakati ule wa siku za kuhirimia sawa sawa na siku nyingine. Kwa hiyo utaratibu ikawa unapangwa, eh? Watakullaha, muogopeni Mwenyezi Mungu, la'allakum tuflihun, ili mpate kufaulu, ili mpate kufanikiwa. Sawa. Aya nyingine inakuja mbele, Allah subhanahu wa ta'ala anatuelekeza kitu chingine. Aya za Mungu, kila aya inaleta habari, aidha inatia nguvu aya nyingine au inaleta habari mpya kabisa. Sawa. Tumesoma habari ya mwezi, maneno aya, au sio? Tumesoma utaratibu mbovu aliokuwa akiufanya, tayari tumemaliza. Sasa shekhe anatufahamisha hapa Kwamba wala masuda nabii sallallahu alaihi wasallam anil baiti amil Hudaybiyah, wakati alipozuiwa Mtume sallallahu alaihi wasallama ule mwaka wa Hudaybiyah, wasalaha alkufar, na akafanya maslahi, wakaika sulhu makafiri, ala an yauda alami alqabili, kwamba Muhammad asiingie mwaka ule aje mwaka unaofuata. Sawa. Wayakhalu lahu Makkata thalathata ayyam, na kwamba watamwachia siku tatu waingie pale Maka. Sawa. Watajahaza liumrati alqadai wa khafu alla tafia Quraish wa yukatiluhum warahu almuslimuna kitalahum fil harri wal ihrami wa shahri alharam nazala. Ilipofika hayo mambo yaliyotokea katika muda huo, ndo aya hizi tunazokwenda nazo ziliteremka. Mwenyezi Mungu akamwambia, wakatilu fi sabilillahi, piganeni Waislamu, dhamiri kwa wengi eh? Wakatilu, piganeni, fi sabilillahi, katika kuitetea dini ya Mwenyezi Mungu, alladhina, muwapige wale ambao yukatilunakum, wanakupigeni, minal kufar, katika makafiri. Wala ta'tadu, wala msianze uchokozi, msichupe mipaka. Wala ta'tadu ay alaihim bilibtidai bilqitali, msichupe mipaka mkaanza nyinyi kutafuta vita. Nyinyi msianze ugomvi, lakini wakileta ugomvi, vijana nasema wakileta za kuleta, basi hapo piganeni nao. Inna Allaha la yuhibbu almu'tadin, Mwenyezi Mungu hawapendi wenye kuchupa mipaka. Naam, ulikuwa unasema
Labda kidogo kama kuna habari ya hii ya kuja kwa maji na kutoka kwa maji inalingana kidogo, kuna na huu habari ya mwezi na kuna uwiano kidogo.
Tulisema kwamba nini masala ya mwandamo wa mwezi, kujaa kwa mwezi, kupungua kwa mwezi, kuna mambo mengi. Kwa hiyo miongoni mwa mambo hayo nayo pia yanasemwa dhahiri, tukiyafika insha Allah tutayasoma, ni somo sawa. Allah anasema wakatilu fi sabilillahi, piganeni katika kuitetea dini ya Mwenyezi Mungu, ai liilai dinihi, kwa ajili ya kuipa nguvu, kuinyanyua dini yake. Aliposema wapigane, hawa walitakiwa kwenda vitani kupigana na kafiri. Dini bado ipo, si ndio? Vita sasa hivi vile vya makafiri na Waislamu vimekuwa sio kama zamani. Tuko pamoja? Vita hivi vya jihadi vya makafiri na Waislamu sasa hivi ni adimu. Sasa je, dini ya Mungu haipo? Ipo, haihitaji kutiwa nguvu?
Nahitaji
Inahitaji. Watiaji wa nguvu ni nani?
isiwe
Ni sisi. Je, tunakwenda vitani?
hatuendi
Kwa nini hatuendi vitani?
nikuelewa
Hakuna zile jihadi. Tumefahamiana eh? Katika hali ya kawaida. Sasa sisi tufanye nini? Na dini ya Mungu inahitaji kufanyiwa kazi. Tushikamane katika kusoma, katika kuwasomesha watu. Hii ndiyo nafasi yetu sisi tuliokuwa nayo. Anaichukua kitabu akajielewa kwamba sasa nataka kusoma kwa nia ya kutia nguvu katika dini, kwa sababu Uislamu unakuwa na nguvu kwa watu ambao wanasoma, wana ilmu. Sasa muda watu hawana ilmu, wanafanya tu ibada, hapa Uislamu una shida,
Shuka.
unashuka, unaporomoka. Watu wakiwa waelewa ni tofauti na watu ikiwa sio waelewa. Tumefahamiana? Jana tulipokwenda ubaoni, nafikiri mliiona hali ya mwaka mzima au miaka miwili nyuma tulivyolisoma somo lile lile na tulivyolisoma jana baada ya miaka miwili. La jana limekuwaje?
Kwa vizuri.
Lilipendeza. Kilichofanya kipendeze ni nini? Kujitahidi kubakia hapa, kukaa tukafundishana neno moja moja. Kwa hiyo kukaa kwetu na kufundishana kwetu kunaleta faida Kunajenga Uislamu wetu, kunajenga imani zetu, kunajenga murwa wetu.
Kubwa.
Sasa usivyokuja wewe unabomoa, usivyotafuta, usivyokuwa na ushawishi kwa watu wengine unabomoa. Kwa hiyo aya pamoja na kwamba iliwataka kwa wakati lu, hapo kuna neno vita, kupigana, lakini sasa je, aya haifanyi kazi tena? Haina faida na sisi hii aya? Tuko pamoja? Aya za Mungu zikishatoa maelezo, Allah akitoa maelezo unayatumia, unachukua faida kwenye aya kwamba watu walitakiwa wapigane hawa. Sisi hatuna vita vya kupigana na makafiri. Vita vyetu vilivyokuwepo sasa hivi ni kupambana na kutengeneza mifumo ya dini kwamba iwe strong, vijana wawe makini, waelewe dini yao. Makundi ya vijana yanachukuliwa kama tulivyoambiwa sisi tupigane kwa kuinyanyua dini ya Mungu. Bilisi yeye anapambana kwa ajili ya kuibomoa dini ya Mungu. Kuibomoa bilisi dini ya Mungu ni vijana kuwashughulisha au kushughulika na mambo ya kidunia. Wanaozindua kizazi kipya kwa ngoma, kwa starehe, wale wanaharibu, hawatengenezi. Si kweli kwamba wanatengeneza jamii yetu. Jamii yetu sisi haitengenezwi kwa ngoma, haitengenezwi kwa mambo haya ya kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jamii haitengenezwi hivi, ndio kuitengeneza jamii. Sijui tunafahamiana?
Sawa
Kwa hiyo ni juu yetu sisi kuamka na kuelewa kwamba ifike mahala watu wanaposoma sasa au wanaposomeshwa, kitabu kimemalizwa, kinarejewa, kinasomwa tena, unakwenda kukisomesha mara tatu, mara nne, mara tano, hujapata uelewa.
sana shaba tatu
Lakini wewe unasoma siku tatu, alafu bilisi anakuambia wewe ufahamu, baadaye unakwenda kumwambia mtu mie sendi, maana yake sifahamu. Wewe vipi hujajielewa? Tupambane. Allah anasema wakatilu fi sabilillahi, mpambane, mpigane vita kwa ajili ya kuinyanyua, ya kuipa nguvu dini ya Mwenyezi Mungu. Alladhina yukatilunakum, na wale makafiri ambao wanapigana na nyinyi. Sasa hapa hakuna makafiri, ni Waislamu wanapambana kuivuruga dini. Wale wale Waislamu, vijana wetu, watoto wetu hawataki kusoma, wanaingia kwenye matamanio. Hii vita, asili ya aya ni vita na makafiri, lakini ndani ya aya unapata faida ya kwamba kumbe mapambano bado yapo.
endelea
Usio ukisoma aya hiyo ukasema hii waliambiwa Makureshi, wewe ukasema haikuhusu. Ndani yake inakuhusu, kwa sababu lengo kuu kwenye aya ni kuinyanyua dini ya nani?
ya Allah
Ya Allah. Tumefahamiana? Wala ta'tadu, na msifanye vurugu, Kiswahili chetu, msichupe mipaka. Waislamu msianze nyinyi mashaka, matatizo. Waislamu iwe kigezo kwa watu, mkae kwa amani, muendeleze dini yenu. Wakileta za kuleta sasa, wakija kuwafata nyinyi sasa, hapo mtapambana nao, sawa. Wala ta'tadu, msichupe mipaka. Inna Allaha la yuhibbul mu'tadin, Mwenyezi Mungu hawapendi wenye kuchupa mipaka, sawa. Waktuluhum haithu thakiftumuhum, na mpigane nao popote mtakapokutana nao. Kuna aya nyingine zimewakataza Waislamu kwamba katika hiramu ya Maka msipigane. Tumefahamiana? Lakini sasa je, kama kwamba inakuja swali, kweli sisi Waislamu tumeambiwa katika hiramu ya Maka tusipigane. Je, wakija kutupiga na sisi tuko kwenye hiramu ya Maka?
Tuwapige.
Sasa aya ikaja kufungua hapo, wakatiluhum, piganeni nao, sawa eh? Haithu thakiftumuhum, popote mtakapokutana nao. Wa akhrijuhum min haithu akhrajukum, na muwatoe popote wanapokutoeni.
Ay makkatan wakad fu'ila bihim dhalika amul fathi. Hawa Waislamu walifukuzwa pale Maka, si ndio?
Naam. Naam.
Ikawa hapakaliki tena, yani mtu akitaka aondoke, hataki aondoke, akiendelea kubaki atakiona. Ikawa shida kubwa kweli kweli.
Naam.
Mwenyezi Mungu akaambia sasa, na nyinyi mkipata ubavu, mkija mkishika dola ya Maka, sasa na wao waipate safi. Si mnasema kutesa kwa zamu, eh?
Tita.
Kutesa kwa zamu.
Sasa.
Mungu anaambia Waislamu sasa, na nyinyi hawa wapigeni kama walivyokupigeni, watoweni kama walivyokutoweni. Sasa mamlaka ya Maka ni ya Waislamu. Makafiri wakae wasikilize Waislamu wanasema nini, sheria za Mungu zifanye kazi. Haya ni maelezo katika aya, kama kwamba wanaambiwa watu wa Maka sababu nuzuli ya aya, lakini faida yake sasa hapo ukenda sasa kwenye maana ya Qur'ani, malengo ya Qur'ani ni kwamba Waislamu msiwe rahisi katika dini yenu, msikubali kuonewa. Sasa hivi Waislamu tunaonewa katika mipango ya kitaaluma, elimu. Wasiokuwa Waislamu ndio wanaojazana katika elimu za juu za kidunia, tena elimu yao walioileta katika mfumo wao wanaotaka wao. Elimu yetu ya kiakhera imeonekana si elimu, na ndio maana watu hawakimbilii huko kwenye vitabu, kwenye Qur'ani, wakawa wataalamu, wakawa watu wazuri katika dini, hawendi kwa sababu ule mfumo unapambana na elimu hii ya upande wa Kiislamu. Tumefahamiana? Sasa wao vita vilivyokuwepo sasa hivi ni vita vya kisaikolojia, vile vita vya makafiri na Waislamu, kama vile Mtume, twendeni kawapigeni watu fulani, wapelekeeni barua wasilimu au tutapambana nao, vile sasa hivi ni adimu. Vita vilivyokuwepo sasa hivi, kila siku watu wanakaa wanapanga namna gani tutauharibu, tutaubomoa Uislamu. Sisi wenyewe hata hatujui. Mtu anakuja kusoma anasinzia na msaafu, yeye anaona burudani. Akiondoka hapo yeye anasema narudi darasani nishasoma. Umesoma nini? Umekwenda kuzalisha nini? Kwa sababu ukisoma uanze ujiendeleze, ufike mahala uelewe, uwaeleweshe wengine, ipatikane faida. Sasa ikiwa faida ya kusoma hakuna, inakuwaje hiyo elimu unayoitafuta?
Mgonjwa.
Haitakiwi kwamba umesoma iwe tafurani kwa sababu ya elimu yako, ilete faida ya kidunia, ilete faida ya akhera. Tumefahamiana? Wakatiluhum, pambaneni nao, piganeni nao, haithu sakiftumuhum, popote mtakapokutana nao. Wa akhrijuhum, muwatoe, msiwe na imani nao. Hawa waliwatoa hawana imani kwenu, na nyinyi mnawatoa. Lakini sasa utamtoa vipi sasa hivi mtu yeye ndo mtaalamu, ndiye bosi wako? Wewe hujui taasisi hata moja hapo ulipo ya nje ambayo inahitaji kuja kuwekeza Tanzania, hujui. Anayejua hivyo ni nani? Kafiri. Anakwenda huko anafunga mikataba. Unafikiri mikataba atakayoifunga itakuja kunufaisha Uislamu? Sasa sisi Waislamu tujiulize, tuko wapi? Tumetupwa na sisi tukajiachia huko huko tulikotupwa. Watu wapapatue, wasome, wawe wasomi. Elimu, watu wakisoma, wakifika viwango vya usomi, vya utaalamu, wanaingia sasa katika mambo ya kidunia. Mambo ya uchumi yanahitaji elimu. Ni vita, yote ni vita hiyo. Mungu hapa anaeleza vita na makafiri ili dini yake li'alai dinihi. Ikiwa watu hawana ushindi, ikiwa watu hawana nguvu, ikiwa watu hawana uwezo, wataweza kuifanya ilai dini?
Hawezi.
Ukisomesha hivi mtu anaweza kusema huyu asomesha nini sasa? Sasa wewe si ya ayyuhalladhina amanu, unajua maana yake? Sasa uelewe kwamba kunatakiwa nini. Watu waelewe, wapambane, wajue taratibu. We soma, Qur'ani ukisoma mara ya kwanza umalize, usome mara ya pili umalize, usome mara ya tatu, hubadiliki
Lazima. Lazima.
eh?
Lazima.
Na ikiwa wewe hubadiliki, umesoma Qur'ani mwanzo mpaka mwisho, na mara nyingine mara ya tatu, mara ya nne, wewe ndio maisha yako, hii Qur'ani ndio maisha yako. Halafu ujiongeze, ikiwa bado kijana una uwezo wa kusoma, hapa unapata nini? Unapata miongozo, halafu unatafuta vyuo unakwenda kusoma. Kesho tunakuwa na mtaalamu huyu wa mambo ya dini. Wapo vijana wametoka hapa kusoma hivi madarasani hivi, halafu wakafanya mitihani ya vyuo vikuu, ya vyuo vya nje. Sasa hivi ni wataalamu na hawatolewi katika nchi, na tunawajua wapo. Tena wamesoma hii mambo ya dini, lakini wamesoma, wakasoma wakapata vyeti vinavyokubalika. Sasa hivi hawatoki, ni wataalamu wa mambo ya uchumi, tena nchi za Kiarabu. Maana usije ukafikiri kwamba ukisoma uende Ulaya tu, na hizo nchi za Kiarabu zinawahitaji wataalamu wasomi, na usomi wao unaanza hapa kwenye Qur'ani. Tunafahamiana? Lakini sisi tumefunikwa, ikaonekana kwamba kama kwamba dini ya Kiarabu haina mpango wowote. Bwana we, upande wa pili ukiangalia ni kwamba maslahi yapo yanapatikana, lakini kazi ifanywe. Sawa? Kwa hiyo Allah hapo ndipo anaposema kwamba watu wapambane, wapigane vyovyote vile, ikishabidi hakuna budi tena hapo eh? Ruksa imetolewa au walipewa ruksa wao, lakini walipewa ruksa baada ya kujipanga. Wewe leo sio kasema basi na sisi tufanye, wewe ufanye nini? Hapo ulipo hujui chochote, hujui taasisi hata moja, lugha ya watu huijui. Hayo utapambana na nini? Wewe ukae tu. Tumefahamiana, tusitosheke. Siku zote Muislamu binadamu anapanda daraja. Mwenyezi Mungu aliposema yarfa'illahu alladhina amanu walladhina utul ilma darajatin, anawapandisha Mwenyezi Mungu walioamini na wale waliopewa elimu daraja kubwa. Kwa hiyo daraja kubwa unapanda hapa hapa duniani, kila siku thamani yako inafanyaje? Sijui mnaliona hilo. Sasa wewe ukijiona wewe uko dhaifu, kuna daraja hupandi, jiulize kwa nini? Na elimu ipo na wewe upo, halafu wasema wewe elimu huna. Wewe unafikiri elimu je uipate kama zinavyokuja nywele? Elimu je uipate siku moja kama inavyokuja homa? Elimu haina mfumo huo. Mungu kaeka vitu vinakuja automatically, wewe hushughuliki. Huna haja ya kutia mbolea wala kwenda kununua dawa. Ukishazaliwa basi wewe utakuwa. Nywele zitaota, ukifika wakati wa kuota ndevu utaota ndevu. Wewe wala usiharakishe. Ukifika wakati wa kuwa na mvi utakuwa nazo mvi. Lakini elimu haiji kama zinapokuja ndevu. Elimu kapige goti mbele ya watu, usome, usomeshwe, ujue, halafu ufanye kitu kilichokuwa ndicho, upande daraja kila siku ya Mungu. Wakun mustafida kula yaumi ziada. Sawa. Wa asbaha fil buhuri fawaidi, wende ukapige mbizi uko ukaogelee katika bahari za faida, ujue kwamba kumbe kuna faida. Inawezekana kwa sababu mimi na wewe hatutaki kusoma, ukaona mambo ni hivi hivi kila siku, kila kitu ni hivyo hivyo. Hapana. Ukisoma aya ya Mungu ukiielewa ile moja, basi wewe siku ile tayari kushafanikiwa. Utapata furaha, utapata imani, utapata mambo mengi kwa aya uliyoisoma moja. Wal fitna, Mungu anatahadharisha kitu. Shirki, fitna hapo kakusudia shirki eh? Na shirki, ubaya, ukorofi, ashaddu minal katli, ni jambo kubwa mno kulikoni kupigana. Sawa? Ule ubaya wao waliokuwa nao, fitna zao wanazozipenyeza, wanazoziingiza kwa Waislamu ni jambo zito kulikoni vile vita mnavyoviona vya kupigana. Sasa hapo kuna siri Mwenyezi Mungu kaiweka kwamba kuna vita ya mapambano hii ana kwa ana, halafu kuna fitna ambayo ni vita kubwa, na Mungu akasema ashadu Hiyo ni ngumu zaidi, ni kubwa zaidi fitna. Na Waislamu siku zote wao wenyewe wana hata habari hawana. Sisi tukesha swali misikitini tunajua tumemaliza kazi, hakuna kusema, na ukisema watu wanatoka. Ukiwaambia watu wakae kitako wasome wanatoka, hawajali. Matokeo yake mwalimu ana mawazo ya kwamba watu waelewe, watu wanakimbia, hawataki kuelewa, hawataki kusoma. Sasa ile fitna inaingia. Tuko pamoja? Wal fitnatu ashaddu min alqatli, fitna ni balaa zaidi, ni mashaka mazito, ni jambo kubwa kulikoni vita kupigana. Sawa eh? Wala tukatiluhum inda almasjidi alharami, msipigane nao katika msikiti mtukufu wa Maka, hata yukatilukum, mpaka wakianza kukupigeni sasa. Maana isipokuwa
Kuna budi.
ikiwa watakupigeni, usije ukasema wewe upigwe ukae kwa sababu uko Masjidil Haram. Watu wengine walivyokuwa wanaona kwamba wewe ustazi basi, sasa wewe ustazi ndio ufanywe, maana ustazi yeye aonewe, sio? Oh. Tuko pamoja?
Naam.
Mtu mwingine anatumia neno kwamba wewe ustazi. Sawa kweli wewe ustazi, lakini sasa wewe ustazi ndio uonewe?
Hata siku moja.
Wewe ustazi wewe hujui kujitetea? Utajitetea vipi? Na dunia yenyewe hii kila mtu haheshimu ustazi, haheshimu mwalimu, haheshimu mzazi, haheshimu mkubwa. Kwa hiyo lazima kila mtu afanyeje? Ajipange. Sawa? Wala tukatiluhum, wala msipigane nao inda almasjidi alharami, kwenye msikiti mtukufu wa Maka, hata yukatilukum fihi, mpaka kupigeni ndani ya msikiti. Fa in katalukum, wakikupigeni, faktuluhum, piganeni nao. Kadhalika. Sawa eh? Upiganaji kama huo na kuwatoa, jazaul kafirin, ndio malipo yao makafiri. Makafiri wakileta za kuleta, waletewe za kuleta.
Naam.
Tuko pamoja? Sasa aya kama hizo zikisomwa ndo wanasema Waislamu wana aya za uchochezi. Manake mnyamaze kimya muonewe tu.
Pigwe mtizamo.
Wao wanavyofanya yasisemwe. Na Waislamu siku zote wao wawe kimya wa kuonewa. Tumetengenezwa mpaka tukawa hivyo.
Asante.
Tumefahamiana? Maana hayo tumetengenezwa eh? Huko watu wametengeneza wenyewe Waislamu hakuna hivi, Waislamu ni watu wapole, ni kweli, lakini sio kwenye kuonewa, sio katika kuinyanyua dini ya Mungu. Dhahiri.
Naam.
Wala tukatiluhum, wala msipigane nao inda almasjidi alharami, kwenye msikiti mtukufu wa Maka, hata yukatilukum fihi, mpaka waanze kukupigeni ndani ya msikiti huo. Fa in katalukum, wakianza kukupigeni ndani ya msikiti huo, faktuluhum, wapigeni. Kadhalika hivyo jazaul kafirin, ndio malipo ya makafiri. Fa in intahau, ikiwa wataacha ukafiri wao, wataacha fitina zao, wataacha ukorofi wao, wataacha ubaya wao, sawa, basi hapo walillahi alhamdu, kama kwamba kaeni nao kwa amani. Fa inna Allaha ghafurun, Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe, rahim, mwingi wa rehema.
Radhiallahu